Baada ya kuwa mgombea mwenza wa kinara wa ODM Raila Odinga kwa mara kadha katika chaguzi zilizopita na kuambulia patupu, kinara wa Wiper Kalonzo Musyoka sasa ameweka wazi kuwa atawania urais katika uchaguzi wa mwaka 2027.
Nobody has any right to blame. Yeah? Sasa wengine wanasema, "Oh, huyu hata usimama." Sasa nikisimama anasema ameharibia mtu. Basi kiumane. Sasa nitasimama, ambaye anataka kusema nitamharibia, tukutane huko.
Kalonzo akisema kuwa haoni nafasi yeyote ya Rais William Ruto kurejea mamlakani ikiwa Wakenya na vijana wa Gen Z wanaopinga uongozi wake watajitokeza kwa wingi kuenda kupiga kura katika uchaguzi ujao.
Mainly the middle class hawakujitokeza kwenda kupiga kura. Those I'm quite sure now will be the number one people. Wataamka mapema saa 10 usiku. Ukiongeza ma-Gen Z ambao tunasema lazima wapatiwe vipande, vitambulisho, kisha wapate kura zao. Mimi sioni vile huyu jamaa atapitia wapi. Hata nikimkopesha ule msemaji wa katikati hawezi.
Kiongozi huyo akidokezea kuwa wanapania kuunda muungano wa kisiasa na vyama vingine na wanangojea kwa ari matokeo ya Raila Odinga Addis Ababa ili kujua hatima ya chama cha ODM kisiasa.
Coalition yetu ambayo tunaiunda na tunangojea tu baada ya matokeo ya Addis Ababa, ndio tuone kama wenzetu wa ODM watakuwa pamoja nasi vile vile kwa muundo mpya. Kwa tunajua watu kama Osotsi, watu kama Sifuna, wao wamekataa mambo ya kuingia kule, wamekataa kabisa, katakata. Kwa hivyo wao na wako katika chama cha ODM, na tunajua kwamba tutaunda mambo pamoja na hawa. Ndio nasema hatuna haraka, ngoja Raila apate kuwa mwenyekiti kule, alafu yetu tuende tu celebrate kule Addis Ababa, baba akae kule na sisi turudi hapa tufanye mambo yetu.
Aidha, Kalonzo amehakikishia Wakenya ikiwa watafanikia kuchukua uongozi, jambo la kwanza kupewa kipaumbele ni kuondoa ushuru wa nyumba za bei nafuu uliojawa na ufisadi na kuwashurutisha Wakenya kwa ushuru wasiomudu.
Jukumu kubwa zaidi ni wananchi wajue kwamba sisi tukichukua mamlaka, executive order number one, na nimesema hiyo, ni kuondoa ushuru wa housing levy, fisadi tupu juu ya housing levy, na hiyo tunasema ili kurudisha heshima ya bahasha unayopatiwa mwishoni wa mwezi, right? Ushuru huo lazima uende. That is the easiest thing.
Matamshi haya yanajia baada ya Rais Ruto kutangaza kuwa hatatishiwa na yeyote katika uchaguzi huo wa mwaka 2027. Fredrick Wambua, Undugu TV.